Basi tukafungue maneno ya Mungu katika Injili ya Yohana mlango wa 14. Mlango wa 14 mstari wa 15 hadi wa 17. Tusoma maandiko mengi kidogo alafu kisha Mungu Roho Mtakatifu atakuwa kazini. Injili ya Yohana mlango wa 14. Nasoma kwa jina lake Yesu. Mstari wa 15 na ule wa 17. Maneno ya Mungu yanasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Twende mlango wa 16 kitabu hicho cha Yohana mstari wa 5 mpaka wa 15. 16 mstari wa 5 mpaka wa 15. Lakini sasa mimi naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka, wala hakuna mmoja wenu aniulizaye unakwenda wapi? Ila kwa sababu nimewaambia hayo, huzuni imewajaa mioyoni mwenu. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke. Kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akisha kuja huyo atauhakiki ulimwengu kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu nimeenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Tusome Mathayo 16 mstari wa 13. Mathayo 16 mstari wa 13. Nasoma kwa jina la Yesu. Basi Mathayo 16:13 mpaka 17. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine huu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Some na Yohana 9, Yohana 9 mlango wa 9 mstari wa 35 na 37. Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomwona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini? Yesu akamwambia, umemwona, naye anayesema nawe ndiye. Akasema, naam, namwamini Bwana. Akamsujudia. Tumalizie na kitabu cha kwanza cha tusome Luka 24. Maandiko mengi kidogo, lakini yote yanakuja kwa habari moja tunaoenda kujifunza. Luka 24 mstari wa 13 mpaka 16. Na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe akakaribia akaandamana nao. Macho yao yalifumbwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao jina lake Kleopa akamwambia, je, wewe peke yako ni mgeni katika Yerusalemu hata huyajui yaliyotokea humu siku hizi? Akauliza, ni mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Malizie na waraka wa Yohana wa kwanza mlango wa 5. Kitabu cha kwanza cha Yohana mlango wa 5 mstari wa 6 na wa 9. Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na kwa damu, Yesu Kristo, si katika maji tu, bali katika maji na katika damu. Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na hawa watatu hawa hupatana kwa habari moja. Tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi. Kwa maana ushuhuda wa Mungu ndio huu, kwamba amemshuhudia mwanawe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kujifunza juu ya itifaki ya Utatu Mtakatifu. Itifaki ya Utatu Mtakatifu. Itifaki ya Utatu Mtakatifu. Neno itifaki linaweza kuwa ni msamiati au neno jipya kwa baadhi ya wengi ama wachache, lakini ni neno ambalo linatumika mara nyingi katika kuendesha taratibu mbalimbali za taasisi au vikao mbalimbali kadhalika. Itifaki ni utaratibu wa kutambuana. Itifaki ni utaratibu wa kutambuana katika nafasi zetu. Itifaki ni utaratibu wa kutambuana kwa kuzingatia nafasi zetu tulizonazo. Mfano hapa kanisani, kiitifaki, kanisa kama taasisi, kanisa ni taasisi. Msemaji mkuu wa taasisi hii ni mchungaji wa mahali hapa. Kwa utaratibu wa kutambuana au itifaki inasema msemaji mkuu wa mambo ya taasisi ya mahala pamoja hapa kanisani ni mchungaji. Kama mchungaji hayupo, ni katibu wake wa kanisa. Na kama katibu wa kanisa hayupo, ni mzee wa kanisa anayekuwa zamu kwa wakati huo. Hiyo ndio itifaki ya taasisi kama kanisa la mahala pamoja. Halikadhalika inashuka hivyo kwenda kwenye idara na kadhalika. Kwa hiyo hata mfano katika nchi, rais wa nchi ndio msemaji mkuu wa nchi. Akisema yeye, wengine wote wananyamaza. Tayari ni agizo na hitaji utekelezaji. Vivyo hivyo kwa kanisa, akisema mchungaji au mchungaji akikaimisha kwa katibu wake au kaimisha kwa wazee wa kanisa, wakishasema kwa kuzingatia itifaki, wengine wote ni kutekeleza. Hiyo ndio itifaki. Na ni vizuri kufahamu ili taasisi iwe na utaratibu, ni vizuri ikafata itifaki inayotakiwa. Na nimekwambia itifaki ni utaratibu wa kutambuana kulingana na nafasi watu walizonazo. Sasa leo Mungu anatufundisha kitu cha ajabu kidogo. Itifaki ya Utatu Mtakatifu wa Mungu.
Katika itifaki, naendelea kufafanua, mtu anayesimamia itifaki, mfano katika vikao mbalimbali vya serikali, hata taasisi zinazojitambua, huwa ni lazima ziwe na mtu anayesimamia itifaki. Huyu anaajiriwa kabisa kwa ajili ya kusimamia itifaki. Kwa kama kuna mkutano kama ulivyokuwa wa mama, yupo ambaye anasimamia itifaki. Kiwe ni kikao, iwe ni mkutano, yupo anasimamia itifaki. Nani atakaa wapi? Nani ataanza kusema? Nani atamalizia kusema? Na hata kama anataka kusoma hotuba au anataka kusalimia hadhira, itifaki inaelekeza uanze na nani. Mfano kama ni labda ni mkutano au rais wa nchi yupo, itifaki inaanza kumtambua rais wa nchi. Labda kuna rais, makamu wake, waziri mkuu na wengine. Basi yule ambaye ana dhamana au amepewa kusimama kwa wakati huo, utasikia anasema ndugu au mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu au mheshimiwa Filipo Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanaenda kwa itifaki, na unaanza na jina la mtu kabla ya cheo chake. Ndugu au mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ni mwenyekiti wa mama WWI, ndugu Philomena Fweni, mwenyekiti wa WWI Kanisa la Mara Pamoja EAGT Frelimo. Na hivyo na hivyo, hiyo itifaki. Sasa tumesoma maandiko, tumeanza na kile kitabu cha Yohana mlango wa 14. Neno la Mungu linasema kuanzia mstari wa 15 hadi wa 17. Anasema hivi: mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea. Kwa nini? Kwa kuwa haumuoni na wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Sasa nimetoa mfano wa katika mazingira ya taratibu za vikao vya kawaida vya kiserikali na vya taasisi, jinsi ambavyo itifaki inatakiwa izingatiwe. Mfano, mkuu wa itifaki anaweza kuingia kwenye kosa la kushtakiwa pale atakapopotosha itifaki, aidha asimtambue mmojawapo katika mtiririko wake. Na wakati mwingine, ili usikosee, ni vizuri kama uko kwenye kikao ukasema natambua uwepo wa meza kuu, viongozi na hadhira yote ambayo umehudhuria mkutano huu, itifaki imezingatiwa. Hiyo itakusaidia usikosee.
Ikitokea ukakosea, hasa vikao vya watu wa serikali kuu, hata hivi vingine vya kawaida, una haki ya kuadhibiwa kwa sababu umekosea itifaki kumtambua mtu. Mfano, umemtambua rais wa nchi, ukaacha kutambua uwepo wa makamu wake, ukamtambua waziri mkuu, alafu ukaendelea. Baadaye watu wa itifaki watakufata na watakuadhibu kwa nini kutambua makamu wa rais. Sasa maandiko yanasema, Roho Mtakatifu anatufundisha kitu cha ajabu sana leo. Maandiko yanasema ndiyo Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Tunajifunza itifaki ya Utatu Mtakatifu wa Mungu. Maandiko yanasema ulimwengu haumtambui Roho Mtakatifu, bali sisi, sijui kama ni kweli, bali sisi tunamtambua. Kwa sababu gani? Anakaa ndani yetu. Sasa swali la msingi la kujiuliza, neno la Mungu linanishuhudia ya kwamba ninatambua itifaki ya uwepo wa Roho Mtakatifu, na kuna watu hawatambui itifaki ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Sasa swali la kujiuliza, ni kweli maandiko yanavyosema ninatambua itifaki ya Roho Mtakatifu katika maisha yangu? Unatambua katika mamlaka ya kimungu kwamba yuko Roho Mtakatifu katikati yako? Itifaki ya Utatu Mtakatifu wa Mungu. Ninapasa nianze kujiuliza kadri tunavyoendelea. Ninatambua kama maandiko yanavyosema itifaki ya uwepo wa Roho wa Mungu katika meza kuu, alipokaa Mungu Baba, alipokaa Mungu Mwana, alipokaa Mungu Roho Mtakatifu, walipokaa watakatifu, walipokaa malaika katika meza kuu, natambua uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yangu, katika kikao hicho. Maana maandiko yanasema kuna watu hawamtambui. Kuna watu hawamtambui. Yamkini na mimi siitambui itifaki ya uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yangu. Na unaweza tu ukajipima mwenyewe ni kwa kiwango gani unajishughulisha na habari za Roho Mtakatifu. Hiyo inadhihirisha kwamba unatambua uwepo wa Roho Mtakatifu katika Utatu Mtakatifu wa Mungu katika maisha yako. Itifaki ya Utatu Mtakatifu wa Mungu. Maandiko yamesema ulimwengu haumtambui, lakini sisi tunamtambua na anakaa ndani yetu. Ni mapenzi ya Mungu tutambue itifaki ya Mungu katika Utatu wake Mtakatifu. Tumesoma maandiko nafikiri kwenye Mathayo, Yesu anawauliza wanafunzi, Tumesoma, si ndio? Yesu anawauliza wanafunzi, watu wananisema mimi ni nani? Yesu anataka kutambulisha itifaki ya Utatu Mtakatifu. Watu wananisema mimi ni nani? Kwa hiyo kama Mungu asingesaidia kuitambulisha itifaki ya mbinguni mahala pale, nataka kuambia hakuna kosa kwenye vikao vya chama na serikali au taasisi inayojitambua kama kumpa mtu cheo ambacho sio cha kwake. Hapo hapo watu wa usalama wanaweza wakakutoa kabisa kwenye ziara hiyo. Ndio maana kabla ya vikao au mikutano, watu wa itifaki huhangaika kushughulika kujua nani atakuwepo kwenye kikao kile, na wanaandika kama ni hotuba au risala, wanaandika kabisa itifaki, wakitambua uwepo wa watu wote watakaokuwepo pale. Ili nini? Kwa nini anaandika? Ili asije akafanya kosa la kumpa mtu cheo kisichomhusu. Sasa Yesu anauliza, watu wananisema mimi ni nani? Wengine wanasema tumesikia wanasema wewe ni Elia. Wengine wanasema tumesikia wanasema inawezekana ni nabii yule au Yeremia. Hata wanafunzi wenyewe hawakuitambua itifaki hiyo, mpaka Mungu akamsaidia akampa ufunuo Petro, akamnong'oneza akamwambia, mjibu hivi, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Petro akanyosha mkono. Sisi tunatambua ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akashangaa akasema, hii Petro si akili yako, maana nishaona ameshaanza kuchemka, mshaanza kutazamana, hamna majibu. Hii lazima kuna mtu kakudokeza. Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hiyo Mungu anataka tutambue itifaki ya Utatu Mtakatifu ambayo ulimwengu haufahamu. Kwa nini Mungu Baba? Kwa nini Mungu Mwana? Kwa nini Mungu Roho Mtakatifu? Wengine wakasema Mungu hawezi kuzaa. Wengine wakasema yule Roho Mtakatifu ambaye Mungu alisema atakuja ndiyo nabii wao. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo umuhimu wa mimi na wewe kujifunza. Nimesema itifaki ni kutambua uwepo wa mtu. Roho Mtakatifu ni mtu, ni nafsi iliyo hai. Nimesema Roho Mtakatifu ni nani? Ni mtu. Niweke hivi, kuna mtu na kuna mwanadamu. Mwanadamu ni yule mwenye nyama, mifupa na mwili kwa ujumla, ambaye anakufa. Yesu alivaa mwili wa mwanadamu. Yesu alikuwa mtu aliyevaa mwili wa mwanadamu. Wewe hapo ni mtu uliyevaa mwili wa mwanadamu. Mtu ni nani? Mtu ni nafsi isiyokufa. Ndio maana mwili wa mwanadamu tukiuacha tukaenda mochwari, Tukaona ule mwili, tunasema mwili wa nani? Wa marehemu, si ndio? Marehemu yuko wapi? Hujanielewa. Mtu akifa, tukiwa tunauangalia mwili au tunaaga, tunasema mwili wa marehemu, si ndio? Mwili wa manake kuna mtu alikuwa anamiliki huo mwili, ameuacha hapo, si ndio? Aliyeuacha hapo ameenda wapi? Huyo ndio mtu. Manake mtu katuachia mwili wake. Mtu afi, ni nafsi sio kufa. Ukiwa mtakatifu utaenda mbinguni, ukiwa mwenye dhambi utaenda jehanamu. Hufi. Mtu ni wewe uliye katika mwili wa mwanadamu. Kwa Roho Mtakatifu ni mtu. Si nikisema hivyo unanielewa? Manake ni nafsi iliyo hai, nataka kusema hivyo. Nasema ni mtu kwa sababu anaongea, anasikia, ana miguu anatembea, ana mikono, ana masikio, ana pua, ana macho. Roho Mtakatifu wakati anaumbwa mwanadamu akasema na tumfanye mtu. Oho, tumfanye ni kitu gani? Na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa hiyo Mungu alikuwa anafanya nafsi ya mtu kama alivyo yeye. Umeona tofauti ya mtu na mwanadamu? Utakosa hilo kwenye mtihani. Hilo ni la kiroho. Ukijibu huko umekula mkasi. Huo ni ufunuo wa roho, si ndio? Haya. Ngoja nikuonyeshe kwamba Roho Mtakatifu ni mtu. Nataka nikuonyeshe Roho Mtakatifu ni mtu kwa sababu wanaotambua itifaki ya uwepo wake, kama vile ambavyo tungeweza kutambulisha viongozi wa mama, tutaanza na mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu, mweka hazina, hivyo. Walitambua ya kwamba katika kusanyiko la uwepo wao sio wao tu, bali kuna mtu mwingine katikati yao. Na tunajifunza haya ili uone kwa nini Yesu anawaambia wanafunzi, nitawapa msaidizi mwingine. Anaposema msaidizi mwingine, anaongea kitu kilicho hai, si ndio? Msaidizi mwingine manake kama mimi, anakuja mwingine kama mimi, kitu kilicho hai chenye namna ya kwangu. Hasemi nitawapa msaidizi kitu kingine, ila mwingine. Anaongea nafsi ya mtu, mtu mwingine.
Si ndio hivyo wale wataalamu wa lugha, mambo ya ngeli, upatanishi wa kisarufi, mliosoma lugha, si ndio? Mwingine inaongelea nafsi, si ndio? Msiniambie wote ni madaktari eti. Kwa hiyo anaposema nitawapa msaidizi mwingine, anaongelea nafsi ya mtu mwingine. Aheri mimi niondoke, aje mwingine kama mimi. Yesu anawatambulisha, anawapa itifaki ya mtu mwingine muhimu. Anawaambia aheri mimi niondoke, huyu mtu anayekuja ni wa muhimu. Ni vema mniruhusu. Japo wao walihuzunika. Tumesoma hivyo maandiko. Yesu alipowaambia ninaenda kwa Baba, maandiko yanasema waliona huzuni. Lakini anasema nawaambia aheri kwenu, aheri kwenu. Si ndio maandiko yanasema aheri kwenu? Maana yake inafaa sana, ni muhimu sana huyu mwingine aje aendelee. Maana bila huyu, anataka kutuambia bila huyu mwingine kuna mambo hayataenda sawa. Bila huyu mwingine hatutafikia mpango tulio nao. Kwa hiyo mniruhusu aje mwingine. Kwa hiyo tunajifunza itifaki ya Utatu Mtakatifu wa Mungu ili mimi na wewe tutambue thamani ya huyu mtu mwingine ambaye kiuhalisia hatumuulizii. Ni wavivu wa kuzijua habari zake. Kwa sababu Yesu anawaonyesha wanafunzi thamani ya huyu mwingine. Wao hawaioni, wanahuzunika, wanatamani waendelee kubaki na Yesu. Lakini Yesu anawaonyesha uwepo wangu hautawakamilisha nyinyi. Kusudio la Mungu halitatimia. Anatakiwa mtu mwingine huyu wa kuwasaidia, naye ni Roho wa kweli ambaye ulimwengu haumtambui, lakini akishaingia ndani yenu mtamtambua. Kwa hiyo Yesu anataka tutambue uwepo wa mwingine ambaye ni Roho Mtakatifu. Tutambue thamani ya mwingine ambaye ni Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu, huyu mwingine kama hatutajishughulisha naye, maisha tutakayokuwa nayo ni ya kawaida sana. Huyu mwingine ndiye mwenye dhamana ya kwangu na ya kwako ili niweze kufika mbinguni, ambaye ni Roho Mtakatifu. Huyu mwingine ndiye aliyebeba tabia zote za kimungu ambazo mimi na wewe tunazihitaji. Mwingine Roho Mtakatifu ambaye hatujishughulishi naye kabisa. Naweza nikakuuliza, tangu wiki imeanza umeongea habari za mwingine mara ngapi? Umemuuliza Mungu kwenye maombi akushirikishe, akuunganishe na huyu mtu mwingine ambaye ni Roho Mtakatifu wiki hii mara ngapi? Ukiacha wamama walio kwenye kambi ya Alhamisi, wewe ni mara ngapi mwezi huu umeuliza habari za huyu mwingine Roho Mtakatifu mara ngapi? Hicho ndio kipimo cha kuonyesha ninaitambua itifaki ya Utatu Mtakatifu. Katika ule Utatu Mtakatifu ninawatambua wale wote Ninautambua utendaji wa Mungu katika Mungu Roho Mtakatifu. Unatambua thamani ya huyu mwingine. Yesu anawaambia wanafunzi, narudia, aheri mimi niondoke ili mwingine aje. Kanisa liko chini ya mwingine ambaye ni Roho Mtakatifu. Na wakati wa kanisa halitaki kumtambua mwingine, linamtambua Yesu peke yake. Hatuna imani ya Yesu peke yake. Hatuna imani ya Mungu peke yake. Hatuna imani ya Roho Mtakatifu peke yake. Tuna imani ya Mungu katika Utatu Mtakatifu na kuitambua itifaki yake. Na itifaki ya Mungu inatuambia tumtambue mwingine ambaye tumekabidhiwa aendelee na sisi katika maisha ya imani. Unaiona thamani ya mwingine? Huyu mwingine ndiyo nguvu ya kanisa. Anasema Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8, nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Mwingine kama hayupo, mimi na wewe hatuna nguvu. Ni watu dhaifu wa Kristo wa kawaida, wa kawaida sana, wa kawaida, bila mtu mwingine ambaye ni Roho Mtakatifu. Mwingine huyu Yesu anasema kama tulivyosoma maandiko, atatufundisha yote na kutuweka kwenye kweli yote. Bila huyu mwingine unajua kidogo, na kwa sababu ya kufahamu kidogo ndio maana tunaishi maisha ya unyonge. Unatishwa hata na mende kwa sababu hutambui thamani ya mwingine. Yeye anatuweka kwenye kweli yote. Utajua ukweli. Watu wanatekwa na imani ambazo zimezuka leo kwa sababu hatujamshirikisha huyu mwingine wa kutusaidia ili atufundishe, atuweke kwenye kweli yote. Unafikiri kila anayelitaja jina la Bwana ni mtu wa kweli, lakini kweli ya Mungu inasema si wote wanaoniita Bwana Bwana watakaourithi ufalme wa Mungu. Kwa usitishwe na mtu anayelitumia jina la Yesu, hata kama mambo makubwa yanafanyika. Mtumie mtu mwingine akupe kupambanua. Huyu anayelitumia jina la Bwana ni wa kweli au ni wa uongo? Maana maandiko yanasema hata shetani hujigeuza kama malaika wa nuru, akiwapotosha wengi. Nyakati za mwisho, maandiko yanasema watazuka manabii wa uongo na watawateka wengi, na watawateka wengi. Yamkini maandiko yanasema hata wateule. Kwa hiyo kuna wateule watatekwa. Lakini kwa nini unatekwa? Hujaitambua itifaki ya uwepo wa Roho Mtakatifu wa kukufundisha na kukuweka kwenye kweli yote, kwa sababu humpi nafasi, na humpi nafasi kwa sababu humtambui. Biblia inasema ulimwengu haumtambui. Kama na wewe umo kanisani na umtambui Roho Mtakatifu wala hujishughulishi naye, huna tofauti na ulimwengu. Maana sifa ya ulimwengu ni kutokumtambua Roho Mtakatifu. Wewe unamtambua? Maandiko yanasema Matendo ya Mitume 13 na ule mstari wa 32.
Nasema na sisi tunawahubiri habari njema ya ahadi ile waliopewa mababa. Sorry. 13 mstari wa pili, sio 32. Mstari wa pili nasema, basi walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Walipokuwa wakifanya ibada. Iangalie hii sentensi vizuri kulingana na ujumbe Mungu anaotufundisha leo. Walipokuwa wakifanya ibada, Roho Mtakatifu akasema. Unapata ufunuo gani? Walipokuwa wakifanya ibada, Roho Mtakatifu akasema. Maana yake kama alikuwepo Mama Mattu, akawepo Mama Mwaipopo, akawepo na Mama Mpoma, kiti kinachofuata alikuwepo nani? Roho Mtakatifu. Ukiwa unasoma maandiko, tulia kidogo, sikiliza. Basi walipokuwa wakifanya ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema. Maanake hii timu ilikuwa pamoja. Mama Mattu, Mama Mwaipopo, Mama Mpoma, Roho Mtakatifu. Kwa wakati wanaendelea na ibada, akamwambia sasa mnitengee fulani. Maana yake hawa watu walitambua uwepo wa mtu mwingine katikati yao. Wengine hawa hapa. Hapo hapo Matendo ya Mitume sura ya 5:32. 5:32. Matendo ya Mitume 5:32. Na sisi 5:32, Matendo ya Mitume 5:32. Na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamwaminio. Na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na nani? Na Roho Mtakatifu. Maana yake katika watatu, katika wanne wanatambua yupo watano. Sisi ni mashahidi, sisi wanne ni mashahidi, na mwenzetu Roho Mtakatifu ni shahidi pamoja na sisi katika mambo haya. Maana yake mwandishi anatambua uwepo wa mtu mwingine katikati yao. Mimi na wewe tunaendelea na ibada. Kuulize tu swali jepesi. Unatambua na kuona uwepo wa mwingine katikati yetu? Usipotambua uwepo wa mwingine, utaona ibada ni ya kawaida, maana mwingine hayupo, na unaweza ukafanya unavyotaka. Ukitambua uwepo wa mwingine, utampa heshima zaidi mwingine, maana ana heshima kuliko mimi na wewe. Tunapokusanyika kwenye kwaya, tunatambua uwepo wa mwingine. Ujue kama kanisa, wakati wa Sunday school nimesikia hoja ya kupendana, si ndio ilikuwa somo? Amri kuu nawapa, pendaneni. Mmoja akauliza, inakuwaje hawapendani? Tunawasaidiaje? Kama tumekaa humu ndani, tunaimba pamoja, tunaomba pamoja, halafu hatusalimiani. Tunapokutana mimi na wewe Mama Mpoma, hatusalimiani.
Tunatambua uwepo wa mwingine anayeshuhudia mahusiano yetu. Wale wanaochukiana, mnatambua uwepo wa mwingine katikati yenu? Mnapofanyiana vitimbi na kadhalika, je, mnatambua uwepo wa mwingine? Au mnafikiri mko peke yenu? Tumesoma maandiko yanasema hiyo 5:32. Tumesoma anasema, na sisi tu mashahidi ya mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye amewapa watu wote wamtii. Kwa hiyo wanatambua uwepo wa Roho Mtakatifu katika ushahidi wao. 13 20, mstari wa 4. 13 mstari wa 4. Anasema, basi watu hao wakisha kupelekwa na Roho Mtakatifu. Nasikia maneno haya. Basi watu hao wakisha kupelekwa na Roho Mtakatifu wakateremkia Seleukia, na kutoka huko wakasafiri baharini hata Kipro. Basi watu hao wakisha kupelekwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Mwingine yupo katikati yao anawapeleka. Sijui mimi na wewe kama tunatambua thamani ya huyu mwingine, tunatambua uwepo wa huyu mwingine. Haya maandiko yanasema wanapelekwa na Roho Mtakatifu, wanasafiri kupitia baharini. Wanapelekwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Yesu akapelekwa nyikani na nani? Ili ajaribiwe. Warumi anasema hao wanaoongozwa na Roho Mtakatifu ndio wana wa nani? Wewe unapelekwa na nani huko unakoenda? Wenzetu wanapelekwa na Roho Mtakatifu. Mwingine hawaachani naye. Wanapotaka kusafiri wanaondoka na mwingine, Roho Mtakatifu. Wanapokaa pamoja wanasema yule mwingine akatushauri tumtengee Barnaba na wengine kwa kazi yake. Unafikiri walishauriana wakiwa wapi? Walikuwa kwenye kikao. Mwingine naye alikuwa anashiriki hata kama hakupewa nafasi ya wenyekiti, lakini alikuwepo. Kanisa, kama tumtambui mwingine na tujishughulishi naye, safari yetu ni ndefu sana. Tunakwenda kama tunakwenda gizani, hatuna uhakika, sababu mwingine ndiye anaonyesha njia, mwingine ndiye anawapeleka wengine. Bila mwingine utatembea na Yesu na usimtambue. Muulize Kilopa, tumesoma habari zake. Unaongea habari za Yesu. Kanisa, sisi ni hodari wa kuongea habari za Yesu. Yesu usiyemtambua, namfahamu Yesu. Unaweza kuwa unaongea habari za Yesu na umjui Yesu. Mtu mwingine ni wa muhimu ili atufunulie Yesu ni nani. Wakorinto wa pili naye anasemaje hapo? Niendelee tusiendelee? Mna mwingine? Nauliza kanisa, niendelee tusiendelee? Waliojibu wana mwingine. Narudia, niendelee tusiendelee?
13. Wakorinto wa pili 13 mstari wa 14. Paulo siku zote anapomaliza nyaraka zake anatambua umuhimu wa kanisa kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Anasema hivi, tuangalie anapomalizia hii Wakorinto mstari wa 14, si ndio nimesema? Wakorinto wa pili 13:14. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi siku zote, au ukae nanyi nyote. Unaona anavyoianza itifaki. Anaanza na Samia, anakuja na Mpango, anamalizia na Majaliwa. Anaitambua itifaki, anataka ikae nasi. Shida yako wewe unaanza na Mpango, unamalizia na Samia, vitu viwili tofauti. Utakwenda jela. Kaa vizuri. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Itifaki imezingatiwa. Yaani hapo ningemalizia, ingekuwa inaruhusiwa kuongeza. Itifaki imezingatiwa. Umuhimu wa kumtambua Roho Mtakatifu. Yakobo naye anasemaje? Usome maandiko mengi, maana hata Biblia usomagi. Umesikia ndugu yangu? Usichoke. Ni muhimu kutambua uwepo wa Roho Mtakatifu katikati yetu. Ni muhimu kutambua kuhitaji kuwa na Roho Mtakatifu. Bila hivyo safari itakuwa ngumu. Yakobo anasemaje? Yakobo 4:5. Au mwadhani ya kwamba maandiko yanasema bure? Eti ndugu zangu, kanisa la Mungu, au mwadhani ya kwamba maandiko yanasema bure juu ya nini? Huyo Roho akae ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu. Kwa nini anaona wivu? Huyu Roho Mtakatifu akae ndani yetu, kanisa, anayesema na sisi sasa, kanisa, akae katikati yetu, akae ndani yetu, anaona wivu. Si unajua mtu anaweza kuona wivu kwenye mambo gani? Kwenye uongozi wa wamama, nikimtambua mwenyekiti nisimtambue makamu wake, nikaja kumtambua mweka hazina wake, katibu na makamu wataona wivu. Ni sawasawa na mke na mme. Mko kwenye kusanyiko la watu, mke kazi yake katikati ni kuwachangamkia wanaume wa wengine, au mme kuwachangamkia wanawake wa wengine. Mme wake au mke wake anamwacha hapo, ataona wivu. Nasema kweli?
Yaani sitambui uwepo wa mke wangu, natambua wake wa wengine. Sitambui uwepo wa mume wangu, natambua waume wa wengine. Huyu asiyetambulika hataona wivu. Maandiko yanasema, au hamjui ya kwamba huyu Roho Mtakatifu anayekaa ndani yenu anawaonea wivu? Kwa kielele chake kajiweka ndani yako. Aliyejiweka ndani yako mwezi mzima huna habari naye. Ndio maana anaona nini? Wivu. Umuulizi, umshirikishi. Akitaka kuombea unamzima, unaona hata panga maneno kama unavyotaka. Akikwambia basi nenda kaombe, nitaomba kesho. Yaani kila mahala unafanyaje? Unamkata. Nenda kanisani baadaye. Uombe basi, nalala kwanza. Soma neno na kazi nyingi. Si ndio Paulo akasema msimzimishe nani? Anaona wivu. Kwanza humtambui. Pili, akileta kielele cha kusemesha umsikilizi. Akitaka kuombea unamwambia hujui kuomba. Na maandiko yanasema huyu Roho hutuombea sisi, maana sisi hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini yeye hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, maana yeye anajua sana siri za mambo ya Mungu. Lakini akitaka kuombea unamwambia nyamaza, acha kwanza nipange niliyokusudia, wewe utaendelea baadaye, nitakupa dakika 2. Kwa nini mwingine asione wivu? Bwana asifiwe. Mwingine yuko wapi kwako? Roho Mtakatifu ana nafasi kiasi gani kwako? Mwingine ndiyo nguvu yetu. Mwingine ndiyo ushindi wetu. Mwingine ndiye anajua majeshi ya pepo wabaya yamejipanga vipi. Yeye ndiye anajua ramani ya kutusaidia. Lakini tunamzimisha. Akitaka kusema tunamzimisha. Wenzetu hawa wanasema akawaongoza wakaenda wakasafiri na kupitia baharini. Sehemu nyingine anawaambia akawakataza, hapa msihubiri, kahubirini kule. Wewe unahubiri kila mara. Unajua kuna wakati tunafanya kazi ya kujichosha kwa sababu hatumtambui msaidizi mwingine. Si kila mgonjwa ni wa kuwekea mikono, si kila pepo ni wa kukemea. Lakini mwingine akiwepo katikati yetu na tukamsikiliza, kazi ya Mungu inakuwa nyepesi. Kuna wengine Yesu alisema kajionyeshe kwa makuhani. Mwingine akasema kanaweni kwenye mto. Mwingine akaja na ukoma, aambia naenda Yordani kaoge mara 7. Akataka kwenda kuoga kwao, aambia acheni aende. Wengine akawawekea mikono. Wengine akasema tu mtoke huyu. Umuhimu wa kumtambua Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Kanisa, tufunguke ufahamu. Tushughulike na Roho Mtakatifu. Tumtafute Roho Mtakatifu. Tutembee naye. Wenzetu walikwenda naye na walikuwa wanaongea. Wanasema sisi ni mashahidi pamoja naye, tulikuwepo. Wakiitwa mashahidi mahakamani.
Hakimu anauliza, ni nani shahidi wa hii kesi yako? Atasema alikuwepo Mama Juma, alikuwepo Mama Selemani, lakini pia nilimuona Roho Mtakatifu kwenye tukio lile. Na maandiko yanasemaje? Wakiwasimamisha mbele ya makadhi au mahakimu, msijiulize ulize jinsi mtakavyo jibu. Huyu Roho Mtakatifu atawapa saa ile ile neno la kusema. Sasa mwingine huna habari, humshirikishi. Mashahidi wako ni nani? Ni Mama Juma na Mama Selemani. Hao tu, hao tu. Mwingine umemwacha. Naye atakaa kimya. Sitambuliki mama. Anabaki anaona wivu. Hawanijui. Hata nikisema hapa kwamba waambie hivi, hata nisikiliza. Maana huwa ninamwambia soma neno, ananiambia na kazi nyingi. Sasa hapa mahakamani kamtambua Mama Juma na Mama Selemani, mimi sitambuliki. Mwingine msaidizi memweka pembeni. Namtaka Roho Mtakatifu. Unamtaka Roho Mtakatifu? Tusimame. Msaidizi mwingine. Nawapa watu nguvu. Simama mwana wa Mungu. Huyu ndiye anawezesha tusiyoyaweza. Huyu ndiye anajua ramani ya vita vyetu vyote. Huyu ndiye anaujua ukweli na watumishi wa kweli. Huyu ndiye mwenye kuithibitisha imani yetu. Huyu ndiye Yesu akija, atakapokuwa pale mawinguni, atakayetupeleka pale juu. Huyu ndiye shahidi wa kweli wa kututetea. Huyu ndiye anayejua kutuombea tukimpa nafasi. Lakini maandiko yanasema kitabu cha Warumi mlango wa 12, huyu ndiye mwenye kuuisha miili yetu, mwenye kufufua miili iliyo katika hali ya kufa. Huyu ndiye mwenye kuuisha magonjwa. Roho Mtakatifu ukimtambua vizuri, atasafisha magonjwa. Roho Mtakatifu ukimtambua vizuri, pepo atakuwa mbali na wewe. Hii ndiyo thamani ya mtu mwingine ambao Yesu alisema, niruhusuni niondoke, aje mwingine ambaye ulimwengu haumtambui, lakini akiingia kwenu mtamtambua. Wewe usiyemtambua Roho Mtakatifu, je, tukufananisha na ulimwengu? Mbona ujishughulishi na Roho Mtakatifu? Hata sasa moyo wako uko mbali, unaona kama habari hazikuhusu, lakini anaona wivu. Sema, laiti mwanangu huyu, laiti angenikaribisha moyoni mwake, laiti angetaka nikae juu yake, mbona mambo yake ni mepesi. Laiti angenitwika mizigo yake, mbona mzigo wake na uweza mimi. Mimi mbona nimeitwa msaidizi, mbona nishirikishi? Mwingine anaona wivu, anatutamani, anatutamani. Sisi hatuna habari, yeye anatutamani. Anapokaa kwetu sisi tunamzimisha, anaposema hatumsikilizi, anapotushauri hatumpi nafasi, anapotaka kuomba tunaona hatakosea, lakini ndiye anajua kuomba kuliko sisi, anamjua Baba kuliko sisi, anamjua Yesu kuliko sisi. Sisi ndio tunajifanya wajuaji, hatuna nafasi naye. Matokeo yake ni watakatifu walio dhaifu, Waoga, wanyonge, hatuna ujasiri, hatujisikii furaha na wokovu tulio nao. Ndio tumerundika shida na matatizo, tuna vifungo vingi. Lakini mwingine akishuka ndani yako, hata bila kuwekewa mikono, vifungo vinaachia. Mpe nafasi Roho Mtakatifu. Emfungua moyo wako sasa. Mwalike mwingine katikati yako. Fungua moyo wako. Ona umuhimu wa mwingine. Shuka tena, Roho, shuka tena, Roho, shuka tena, kama siku ya Pentekoste, Roho, shuka tena, kama siku ya Pentekoste, Roho, shuka tena, unanitia nguvu, ewe Roho, Roho, shuka tena, unanitia nguvu, ewe Roho, Roho, shuka tena, kama siku ya Pentekoste, Roho, shuka tena, kama siku ya Pentekoste, Roho, shuka tena. Namhitaji Roho Mtakatifu. Yeye anatuonea wivu. Yeye anatusubiri tumkaribishe. Yeye anataka aongee na sisi. Tunapokuwa kwenye vikao, anataka naye aongee. Wala wakasema, tulipokuwa tukiomba, tulipokuwa tukiongea, akatushauri, nitengeeni kina Barnaba na kwa ajili ya kazi niliyowaitia. Wengine walipokuwa wakisafiri, akawaongoza. Yesu aliongozwa kwenye majaribu. Uko kwenye majaribu, uko peke yako, mwambie Roho Mtakatifu akujoin, aungane na wewe, akuongoze kwenye majaribu. Akikuongoza kwenye majaribu, utaona uchungu wa majaribu, utaona njia ya kutokea, maana hakuna jaribu ambalo liko nje ya kipimo chako. Mpe nafasi Roho Mtakatifu. Mkubali Roho Mtakatifu. Ruhusu Roho Mtakatifu kwako. Ruhusu Roho Mtakatifu. Ruhusu Roho Mtakatifu. Mwite Mungu akusaidie. Maandiko yanasema walipoomba, mara pale pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu. Emuomba Mungu akujaze Roho Mtakatifu. Ita uweza wa Mungu uwe juu yako. Ita Roho Mtakatifu. Anza kuita kwa jina la Yesu. Anza kuita Roho Mtakatifu. Ita, paza sauti yako.
Roho Mtakatifu akujilie. Kama siku ya Pentekoste, Roho shuka tena. Kama siku ya Pentekoste, Roho shuka tena. Ita Roho Mtakatifu. Paza sauti yako, ita Roho Mtakatifu. Ita Roho Mtakatifu ni kitu cha muhimu kuliko unavyofikiri. Ita Roho Mtakatifu, ita Roho Mtakatifu. Wanaotaka tuwekee mikono waje mbele. Furaha ya wokovu, Baba, nafsi yangu ya kutamani, ndiyo, unahitaji Roho Mtakatifu, njoo tuwekee mikono. Wanaotaka tuwawekee mikono waje tuombe Roho Mtakatifu. Wanaohitaji ujazo wa Roho Mtakatifu uje tukuwekee mikono. Maana maandiko yanasema walipowawekea mikono wakajazwa Roho Mtakatifu. Mungu akubariki. Omba, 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 ita. Ita. Mwambie Mungu akujaze. Omba. Omba Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu. Baba Mungu,
Nafsi yangu ya kutamani,
jaze Roho Mtakatifu.
Nijaze, nijaze
Kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu aingie ndani mwako.
karibu, karibu nawe.
Roho Mtakatifu aingie ndani mwako. Kwa jina la Yesu. Omba. Paza sauti yako. Kwa jina la Yesu. Kama ulivyomjaza Yohana tangu tumboni mwa mama yake Roho Mtakatifu, mjaze na huyu mtoto kwa jina la Yesu. Yes. Pokea Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Omba, omba Roho Mtakatifu. Omba Roho Mtakatifu. Baba, mjaze Roho Mtakatifu. Bwana akujaze Roho Mtakatifu.
Jina la Yesu.
Ya kutamani.
Endelea kuomba.
Nijaze, nijaze.
Mwite Mungu akujaze Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Bwana akujaze Roho Mtakatifu.
Niweke
Kwa jina la Yesu.
karibu na wewe,
Roho Mungu aingie ndani mwako. Kwa jina la Yesu.
nirejeshe
Roho Mungu ingia ndani mwako. Omba. Omba Mungu akujaze Roho Mtakatifu.
Baba, nafsi
Kama kuna pepo humu ndani na kuamuru kwa jina la Yesu. Haya, toka. Toka kwa jina la Yesu. Toka pepo na kuapisha. Kwa jina la Yesu. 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 Mungu Roho Mtakatifu, ingia ndani ya binti.
Baba, nafsi yangu ya kutamani, nijaze, nijaze.
Mungu akujaze Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu.
Mtakatifu.
Kwa jina la Yesu pokea Roho Mtakatifu.
Karibu nawe, karibu.
Kwa jina la Yesu ujae Roho Mtakatifu. Mungu akujaze. Endelea kuomba. Kwa jina la Yesu. Mungu akujaze Roho Mtakatifu kama alivyomjaza Yohana tangu tumboni mwa mama yake. Kwa jina la Yesu ujae Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ujaze Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu.
Roho yangu yaona kiu
Endelea kuomba. Endelea kuomba Roho Mtakatifu.
kama
Endelea kuomba Roho Mtakatifu.
atamanivyo maji ya mto. Baba,
Baba Mungu, katika jina la Yesu,
ya kutamani,
nimezisema habari zako Mungu Roho Mtakatifu.
hiyo nafsi yangu
Naomba utujaze neema hiyo Bwana, ili tutembee nawe kama mshirika wa karibu.
kutamani, na roho yangu
Uweza wako uwe juu ya kanisa, nguvu zako ziwe juu yetu Bwana, mamlaka yako iwe juu yetu Bwana, utendaji wako uwe katikati yetu, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunakualika katika kanisa lako, neema na uweza wako, nguvu zako zikatufunike, tusiondoke bure. Uweza wako utufunike, mamlaka yako itufunike, Roho wako Mtakatifu akatuatamie na kutufunika kwa jina la Yesu.